Naam, asante sana Shaban Kweka kutokea huko Dodoma. Na sasa ni Iringa. Uwanja wa ndege wa Iringa unakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uchakavu wa barabara ya kuruka na kutua ndege ambao unahitaji kukarabatiwa kwa kumwaga tabaka jipya la lami pamoja na ukosefu wa gari imara la zimamoto. Hayo yamebainishwa na meneja mamlaka ya uwanja wa ndege wa Iringa Hana Kibupile kwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, ambaye pamoja na mambo mengine amesema hivi sasa lami iliyopo katika sehemu ya kuruka na kutua inabomoka mara kwa mara, hali inayosababisha baadhi ya ndege kubwa kushindwa kutua katika uwanja huo. Taarifa zaidi na Egidius Audax.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameendelea na ziara yake ya kukagua hali ya miundombinu ya barabara, mawasiliano pamoja na utendaji kazi wa taasisi zote zilizo chini ya wizara hiyo katika mkoa wa Iringa. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa Iringa ambapo Waziri Mbarawa amekagua hali ya miundombinu katika uwanja huu ili kufahamu changamoto zinazoukabili.
Changamoto kubwa sana katika kiwanja hiki ni uchakavu wa barabara ya kuruka na kutua ndege ambayo inahitaji kukarabatiwa kwa kumwaga tabaka jipya la lami, kwani lami iliyopo inabomoka mara kwa mara kwa kuwa imezeeka na kupita muda wake, hasa kipande cha mita 150 upande wa kaskazini mwa runway 02 upande wa kule ambako ndio ndege ina touchdown, na hivyo tunakosa kupata ndege kubwa kama ATR 42 na ATR 72 kutokana na uchakavu wa runway hiyo.
Kufuatia uwepo wa changamoto hizo, Profesa Mbarawa akaeleza mpango mkakati wa serikali katika kuboresha uwanja huo.
Sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba kiwanja hichi tunakijenga kwa kiwango cha lami. Lami ipo, lakini tunataka tuweke lami mpya kabisa. Tuna mpango wa viwanja 11 ambao tulifanya feasibility study kupitia mkopo wa World Bank na kazi hiyo imefanyika na imekamilika. Sasa hatua inayofuata tu ni kutafuta hela kwa ajili ya kujenga viwanja vya ndege hivyo. Kiwanja cha ndege hichi ni muhimu sana hasa kwa kukuza utalii, sababu hapo pana mbuga ya wanyama ambayo ni kubwa, mbuga ya wanyama ambayo ni kubwa kuliko zote sasa kwenye eneo hili. Tunaamini kama kiwanja hichi kitamalizika, halafu na barabara hile itamalizika, itafungua sana maisha au uchumi wa watu wa Iringa.
Aidha, amesema kuhusu malalamiko ya gharama kubwa ya nauli ya usafiri wa anga, serikali ipo katika hatua za mwisho kununua ndege tatu ambazo zitamaliza changamoto hiyo.
Chochote kinategemea demand and supply. Kama demand iliyoko ni kubwa sana, supply ni ndogo, then bei itakuwa kubwa. Sasa kwa kulijua hilo, serikali tumeamua kuimarisha ATC, shirika la ndege la Tanzania, na tunataka tununue ndege ambazo zitaweza hasa kwenda na viwanja kama hivi. Tukinunua ndege kwa mfano Bombardier Q400, ile inaweza kuruka kwenye uwanja huu na kutua bila wasiwasi, sababu kikawaida inategemea mzigo ulioko kwenye ndege, lakini kikawaida inaweza kuruka na kutua, hasa kuruka kwenye uwanja wa kilomita 1.2.
Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa amekagua barabara ya Iringa hadi Kilolo yenye urefu wa kilomita 35 na kueleza kuwa serikali itakamilisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami kilomita 28 zilizobaki. Kutoka Iringa, mimi ni Egidius Audax, TBC.
Naam, asante sana Egidius Audax kwa taarifa hiyo njema kabisa kwa wakazi wa mkoa wa Iringa. Na kwa taarifa hiyo tunaenda kwenye mapumziko.